Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi Design kama ameweza kupata sapoti nyingi sana kutoka kwa mashabiki baada ya kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Kajala na anajaribu kumshutumu Kajala kwamba ni moja kati ya mtu ambaye mwanzo alitaka kumpakazia ubaya
Yo. Mwanadada Hamisa.
mwanadada Hamisa Mobetto kwa kumsingizia kwamba yeye ndo anayemharibu mtoto wake, lakini kumbe bwana Kajala ndo muhusika mwenyewe ambaye anamharibu mtoto wake kwa mikono yake mwenyewe.
Yep. Mm.
Na Mange Kimambi ameweza kuzungumza hivyo baada ya jana kuonekana Rayvanny anamshikashika mtoto wake mbele ya mama yake, yani anamshika Paula mbele ya Kajala,
Mbele ya mama. Mama mkwe yani. Mm.
mbele ya mama mkwe wake.
Mm.
Unaona bwana. Sasa hapa naona Karima Story amekuja na kuandika kwamba Paula anaishi kwa raha jamani, yani anatoka kwa bebi anachukuliwa na mama yani anatoka kwa bebi yake ambaye ni Rayvanny, alafu anaenda kuchukuliwa.
Kwa mama manake ndo yeye siku yuko hotelini sasa. Amelala na Rayvanny, afu baadaye mama asubuhi anamwijia, mwanangu twende. Amtoka kwa bebi, anaenda kwa mama. Kwa hiyo manake anaishi kwa raha sana.
Huyu hapa anasema kwamba alafu asubuhi anamuuliza vipi, umempa vizuri shogangu?
Jamani. Watu wana mambo sana. Kwa maana yake hizo ndo mama malezi anakuwa anaonekana sio bora kabisa. Ni mpaka unaanza kumuuliza vipi?
Huyu mwingine anasema kwamba ni raha sana kwa kweli, kwa sababu kwamba wakati watoto wengine wakienda kazini hawataki hata rafiki ajue kama yupo kazini, lakini Paula mpaka mzazi anajua hilo.
Hatari sana. Kwamba Paula na mzazi na Paula ndo anakuwa
Kwamba yani kuna wakati kuna watoto wengine wakati watoto wengine wakienda kazini hawataki hata rafiki ajue kama yupo kazini, lakini Paula mpaka mzazi anajua hilo.
Okay. Anajua hilo, okay.
Yani kazini ametumia kama yani ameficha tafsida ametumia kwamba kuna watoto wengine wakienda bwana kufanya mapenzi na wapenzi wao hataki hata rafiki ajue.
Maana yake kule kwenye ameficha tafsida. Yep. Yep. Hata ajue yani inabaki siri yake tu vile. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba mwanafunzi akienda shule si lazima afuatwe jamani na mama yake. Maana Yesu alisema anasomea next level.
Next level ndo sekondari pale ndo na headmaster ni Rayvanny Vanny Boy.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa, yani wengine tumekuwa hata mzazi tu akisikia una rafiki mvulana aisee atakuona atakukuna bakora zamana, lakini huyu mama mtu kamfanya ofisi jamani, Mungu atusaidie.
Unajua watu wengi wanasema kwamba Kajala anamtumia kama vile kitega uchumi. Yaani anakuwa anapata pesa kupitia mtoto wake.
Kwamba anamfanya kama ndo ofisi yake.
Kama biashara hii, kama ndo yani kwa sababu hii ndo duka langu. Nenda sehemu, nenda Rayvanny leo anaweza kuchotea hata laki, nenda basi. Kwa hiyo maana yake wanakuwa wanamchukulia kivile, lakini hawezi jua maisha ya mtu unajua. Hawezi jua.
Huyu mwingine anasema kwamba halafu fresh tu, yani anaona haina noma wala nini, kwa sababu kwamba mwambie Mona Lisa amfundishe kulea mtoto, amlee mwanawe vizuri. Huyu mwingine anasema kwamba kuna ubaya gani jamani, kwani kwa sababu kwamba na raha anayopata haijawahi kutokea duniani, kwa sababu kwamba ni ujinga, akishachakaa na kutumika sana atakosa soko, atadoda. Huyu mwingine anasema kwamba nyie mnaumia nini kwa mtoto anasema kwamba kwani mtoto ni wenu? Wapumbavu nyie, mbona mnawashwa kwamba mbona mnawashwa sana zaini wa kwenu bwana. Lakini pia kuna watu wanatoa ushauri wa maana.
Yeah, nitakuwa sometimes msikilize. Sio kwamba wote wanakutakia mabasi au wakupendi, hapana. Watu unajua wakifika watu wawili watatu na kushauri kitu kimoja, basi utakujiuliza mara mbili mbili. Mbona hivi kila mtu anaongea hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwenyewe ndio ufanye maamuzi ambayo unaona yapo sahihi.
Huyu hapa anasema kwamba yani nifanye huo ujinga mbele ya mamangu. Hey, yani akinitoa hapo mbona anasema kwamba yani hapo labda bebi anipeleke kabisa moja kwa moja mochwari, maana hawezi kuniacha hai.
Na ni mzazi.
Mamake anasema yani akitolewa hapo labda bebi wake ampeleke mochwari.
Moja kwa moja au amchukue. Unajua ndio maana kuna mabinti wengine nafikiaga hatua kama ameenda kwa mpenzi wake.
alafu akajikuta amechelewa, harudi nyumbani, akamwambia mimi leo sirudi nyumbani, nakaa hapa hapa nioe jumla jumla.
Huyu hapa anasema kwamba unajua kinachomponza Kajala ni kwa sababu na yeye yuko mle mle. Sasa kama kaweza kushare penzi na mtoto wake, kuna jipya gani kwake? Anasema kwamba tomorrow is a big day, so tutaona mwisho wake. Anasema kwamba kikubwa ni uhai tu. Huyo mwingine anasema kwamba halafu kwenye uzuri hapana, dada Mange, Paula ni mtoto tu, yani kahovyo mno na miguu yake left mtupu.
Unajua amekasifia kwamba yani unataka kutumia uzuri wake kuweza ndio utaendesha maisha yako nafikiri. Sawa, uzuri umemponza kwa sababu kazaliwa eti ni mzuri, ndio maana unataka kutumia uzuri wake kama biashara.
Kitega uchumi. Huyu hapa anasema kwamba kwenye uzuri hapana, ni utoto tu.
Hapana, amekataa.
Kwa kila mtu akiwaga mtoto aga ni mzuri, of course.
Anakuwa kazuri, lakini hapo sasa hivi akishakuwa mtu mzima, umri ukapita miaka hata 25, 26, anaanza kubadilika.
Huyu mwingine anasema kwamba umesahau na domo pia, ana domo la ajabu. Anasema kwamba kwa kweli mimi pia sijaona uzuri wa Paula. Kwa sababu kwamba alafu na midomo sasa ilivyokuwa mipana kama shimo la kutupia takataka. Anasema hapana dada Mange, kwenye uzuri hayumo.
Umemkataa. Kwenye uzuri atafute wengine, maana amemsifia kwamba kwa sababu amesema kwamba hata wewe Kajala kipindi ukiwa bado mdogo kama umri wa Paula ulikuwa ni mzuri kuliko hata huyo mtoto wako.
Ndio mwambie hivyo.
Kwa maana yake una faida gani sasa kwenye uzuri wako ambao ulikuwa nao, una nini mpaka sasa hivi? Kwa hiyo uzuri wake binti yako simshawishi akijiamini kwamba atakuwa na mafanikio kupitia uzuri wake. Kwamba hata mwenyewe nilikuwa napenda sana wanaume, lakini mzazi wangu aliamua kusimama na mimi mpaka nikamaliza chuo. Nilikuwa napenda sana wanaume, Mange Kimambi.
Huyu kwamba hawezi kuomba msamaha, anaona aibu. Waache tu karma ingilia kati ndo itawafaa. Kwa sababu kwamba toka kaanza Rayvanny toka kaanza kukilala hicho kitoto ni nuksi mtupu.
Watu wanamwambia Rayvanny mpaka muziki ataishiwa, si ni nini. Sasa kwani mtoto amemwambia hana nyota? Eti muziki wako unaenda kufa muda sio mrefu.
Ndio watu wanasema hivyo. Kwa sababu kwamba dada wa taifa, tunaendelea kukusikiliza, una maneno ya msingi sana na anasema kwamba na mazito kwa mlengwa mkubwa, kwamba mlengwa mkubwa ni Kajala na mwanae, ila kupitia wao na ulichokiandika imegusa jamii nzima kwa upana mkubwa sana, pia na wamama wenye watoto na kuunga kwa hili. Endelea kuwa kioo cha jamii vizuri na uendelee kukemea vitu vibovu. Mungu akuongezee na kujali ya ukweli. Ukweli utakuweka huru.
Okay. Mungu amjalie. Kwa sababu sio Kajala tu na wengine pia
Kwamba kupitia hilo hajamshauri tu Kajala. Huyu hapo mwingia sasa kwamba I love you Mange Kimambi so much. Mimi mwenyewe hapa niliarikia niliarakia, okay, manake aliwahia.
mapenzi.
Niliarakia mapenzi. Anasema nikiwa na umri mdogo sana, ila kwa kuwa wazazi wangu hawakusapoti huo ujinga, nikaendelea na masomo. That why now nimeolewa, ila nina kazi yangu na maisha yanaendelea. Anasema asikwambie mtu yana changamoto sana. Sasa huyo anayemuingiza kwenye shimo, kwamba sasa huyo anamuingiza kwenye shimo mtoto wake kisa hela. Kiukweli anachokifanya Kajala kwamba kiukweli anachokifanya Kajala atajipendelea, hususan sisi mashabiki wake. Ukiona tunajadili basi ujue tunawatakia mema wewe pamoja na mtoto wako. Tafadhali, bado hajachelewa kipenzi, naamini atalivuka hili.
Okay.
Mange Kimambi akaja akasema kwamba ndo maana mimi simlaumu Paula, wengi wetu tumepitia hii stage anayopitia Paula ya kudhani unayajua mapenzi, ila kilichotuokoa ni kukosa sapoti ya wazazi. Wazazi walipigana mpaka wakaturudisha kwenye mstari. Anasema sasa huyu Paula anamwambia mama yake na hoteli aliyolala na mwanaume, na mama anaenda kumpika asubuhi. Yaani sisi wengine hata hiyo kulala kwa mwanaume ulikuwa huwezi, ila huyu anafuatwa kabisa na mama yake mzazi asubuhi.
Mwanangu kalala hapa.